Kwenye neno sasa. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa muda na wakati huu tunapokuja mbele zako Mungu kulitafakari neno lako. Tunaomba ukatusaidie e Bwana, tukaweze kulisikia neno kama utakavyo na tukalifanyie kazi, ili thamani ya kile tunachokisikia kipate nafasi kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, tawala, tawala mahali hapa, tawala ndani yangu e Bwana. Kanifundishe pia na mimi kama mfundishavyo mtu mmoja hapa. Sifa ni zako na utukufu, heshima na mamlaka ni za kwako Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya yote, tukiamini pamoja na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Andika: watu hunena kuwa wewe u nani? Watu hunena kuwa wewe u nani? Watu hunena kuwa wewe u nani? Huko nje wanakuonaje? Unasomekaje huko nje? Watu wanazungumza nini kuhusu wewe? Yesu naye aliwauliza wanafunzi wake swali hili kwamba huko nje wananionaje mimi? Watu wanasema nini kuhusu mimi? Swali la Yesu kwa wanafunzi ilikuwa anataka kupata feedback. Huduma yake anayoifanya inapokelewaje na watu wa nje? Na Yesu anatufundisha kitu cha kwanza kikubwa na kizuri, kwamba kutafuta feedback ya kazi unayofanya ni jambo la muhimu. Kusikia watu wanasema nini kwenye kile unachofanya ni kitu cha muhimu. Akawauliza makutano na watu wengine huko, huninena mimi kuwa ni nani? Alafu wanafunzi wakamwambia, Bwana mkubwa, wengine husema ya kwamba wewe u Yohana Mbatizaji. Akasema aha. Kisha alafu akasema si hivyo tu, wengine hunena ya kwamba wewe u Eliya, yule nabii Eliya Mtishbi. Alafu akamwambia wengine pia husema ya kwamba wewe ni mmoja kati ya manabii wa kale aliyefufuka. Kisha akawageukia na wao akawauliza, ninyi je, mwasemaje? Mnasemaje juu yangu mimi ninyi? Ndipo Petro akafunuliwa na Bwana akamwambia, wewe u Kristo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Yesu amekiuliza amepata majibu, na majibu yake yanafanana. Kule nje walimuona kuwa ni mtumishi wa Mungu, walimuona kama Yohana Mbatizaji ni mtumishi wa Mungu, walimuona kama nabii Eliya ama nabii fulani wa kale, walimuona kwenye sura ya utumishi. Alafu aliporudi ndani kuwauliza hawa wanafunzi, nao pia wakajibu ya kwamba wewe u mtumishi wa Mungu, mtiwa mafuta wa Mungu. Hii ina maana ya kwamba jinsi alivyo Yesu nje ya huduma yake ndivyo alivyo ndani ya huduma yake.
Yesu hakuwa na sura mbili mbili. Alivyokuwepo nje ndivyo alivyo ndani. Kwa lugha nyepesi, Yesu hakuwa mnafiki. Jinsi ambavyo anaonekana nje, nje ya kanisa, nje ya hekalu, ndivyo alivyo ndani ya kanisa. Wewe unaonekanaje nje? Picha yako ya nje, taswira yako ya nje ya kanisa inafanana na hii uliopo hapa ndani ya kanisa? Huko nje unaonekana kuwa ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo unaonekana ndani ya kanisa? Watu hunena kuwa wewe u nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ajapokuwa amesikia juu ya maneno ya watu wanayonena juu yake, lakini anatafuta kujua pia na wanafunzi wameyasikia hayo. Hii ina maana ya kwamba kuna wakati mwingine watu wanaozungumza juu yako hawatakuja moja kwa moja kusema na wewe. Utahitaji kusikia habari zako kwa mtu mwingine, mtu wa karibu na wewe, akwambie huko nje, ndugu yangu, wanakuona hivi, wanakuona vile, wanakuona hivi. Tabia ya watu hawezi kukwambia moja kwa moja juu ya mwenendo wako. Hata wakati mwingine unaweza ukawa ni kwazo kwao, wakahold, wakabaki tu kuumia kwenye mioyo, na ukasikia maneno maneno maneno. Na mara nyingi pale ambapo tabia ama mwenendo unakuwa mbaya, kuna kuaga na maneno, watu huzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la watu kunena juu yako ni namba moja. Kusudi ya watu wengine wa nje kunena juu yako, namba moja, kukutia moyo kwa kazi unayoifanya, kutamani uweze kuendelea kwa kile ambacho umekuwa ukifanya. Kuna namna fulani watu wanaweza wakazungumza juu yako vizuri kabisa kwa nia njema ya kwamba fulani kwa kweli ni mtumishi wa Mungu. Wanazungumza hivyo, unena hivyo kama sehemu ya kukutia moyo, kukupa nafasi nyingine ya kuendelea kufanya kile ambacho unafanya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18, tunamuona Daudi ambaye tangu kuzaliwa kwake Mungu kwanza aliweka kipaji au kipawa ndani yake ya kucheza kinubi. Kwa hiyo sifa za Daudi zilienea, sifa njema kabisa ya kwamba mtu huyu ni hodari katika kucheza kinubi, mchezaji mzuri sana wa kinubi. Watu walizungumza mengi juu ya Daudi, na haikuwa maneno mabaya, ilikuwa ni maneno mazuri ya kumfanya Daudi aweze kuendelea kwenye kile ambacho Mungu alikuwa amempa. Anasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Haya yalikuwa ni maneno mazuri sana kutoka kwa mtu huyu juu ya Daudi. Daudi alinenwa vizuri kwamba alikuwa ni mtu hodari wa vita, mwenye busara, alikuwa ni mtu mzuri, Bwana alikuwa pamoja naye, na alikuwa na karama, kipawa cha kucheza kinubi. Kwa sifa hizi zikamfanya Daudi kusogea mbele za wakuu.
Aliweza kunenwa vizuri na watu kwa sababu ya vile jinsi alivyo. Kwa hiyo watu wanaweza kuzungumza juu yako kama sehemu ya kukutia moyo uweze kuendelea kwenye kile unachokifanya. Lakini pili, kusudi la pili ambalo watu nena juu yako ni kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa, kutamani kuanguka kwenye kile unachofanya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa pili. Tunamuona Yezebeli, mwanamke mbaya sana huyu kwenye zama hizo, mke wa Ahabu, ananena maneno haya. Haikuwa kumtia moyo mtumishi wa Mungu Eliya. Anasema ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho. Yaani palikuwa na muda mfupi kutoka hapo asemapo kesho, panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao, maana aliwaua manabii wa Bwana. Sasa haya yalikuwa ni maneno juu ya Eliya. Eliya anasemwa sio katika kumtia moyo, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa, kumfanya mtumishi wa Mungu asiendelee na kazi anayoifanya. Haya makusudi mawili yote ni fungu lako, na huwezi kukimbia juu ya maneno yanayosemwa na watu kwako. Kuna kundi la watu watakutia moyo kwa nia njema, kukuelezea vizuri kwa watu kwamba tumemuona fulani bin fulani, huyu hakika ni mtumishi wa Mungu, huyu hakika anafaa kwa kazi hii, huyu hakika ni mzuri kwenye hili eneo. Lakini pia kumbuka, kuna watu wengine pia watakukatisha tamaa, kukuelezea vibaya. Yezebeli alikuwa anatafuta kumuua Eliya, na akapeleka ujumbe kwa Eliya kwamba kesho panapo majira kama haya naye pia nitamuua. Kitu gani kilitokea kwa huyu Eliya? Maandiko yanasema, kusoma chini, alitishwa na maneno ya Yezebeli. Lakini tunapojifunza hapa, yajapo maneno ya matisho kama haya, haupaswi kutishwa na maneno, haupaswi kukimbia maneno, haupaswi kukimbia kile kibaya ambacho watu wanasema juu yako wewe. Unapaswa kusonga mbele kwenye mstari sahihi wa Bwana, ili kwamba usonge na kile ambacho unachofanya bila kujali watu hao wana mpango gani juu yako wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haupaswi kukimbia maneno yanayosemwa na watu juu yako wewe. Kama ni maneno mabaya ya kuvunja moyo, songa mbele, songa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo lazima uwe makini juu ya maneno yanayonenwa kwako. Uwe makini na maneno yanayozungumzwa kwako. Usiyapuuzie yote, kwa sababu sio kila neno halina maana. Kuna maneno ambayo watu wanaweza kuzungumza juu yako, wanakunena juu yako, yakawa yana maana sana, na siku utakapoyapuuzia hayo, ndipo anguko lako lipo hapo. Kwa sababu Mungu wakati mwingine huwatumia watu kusema juu yako maneno mabaya kabisa ya kuumiza, lakini hiyo ni alert kwako kujirekebisha na kuanza upya. Kwa ukipuuzia kila neno kusema hayo maneno tu ya Waswahili, watanena mchana usiku watalala. Sio yote ya hivyo. Kuna maneno ya kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwako tu, tukirudi kwenye huduma, kanisa kama hili zuri, kuna maneno pia yananenwa, si ndio watu wa Mungu? Hakuna mahali ambako hakuna maneno, kuna mazuri na mabaya.
Sio yote ya kupuuzia. Bwana asifiwe sana. Maana ukipuuzia yote utaanguka kwenye huduma, huduma haitasonga mbele. Kuna yale ya kuchuja, kusema hili na hili ni kweli, tunapaswa kujirekebisha kwenye hili eneo, tusonge mbele. Na ukipambua vizuri kwa Roho Mtakatifu atakufunulia kwamba hapo sio maneno ya kufanya usonge mbele, huyo ni adui. Kama vile kwa Petro, nakumbuka ule mfano. Yesu anaeleza juu ya umauti wake, Petro anaonesha huzuni na kutaka kumzuia kwa maneno. Alafu Yesu anagundua haya anayoyasema ijapokuwa ni kinywa cha Petro, lakini sio Petro. Akamwambia, enenda nyuma shetani. Petro sio shetani. Alipima kwenye kile kinachozungumzwa kimetoka wapi. Kuna wakati ambako unapaswa naye pia kupima juu ya maneno, juu ya namna watu wanavyokutafsiri, ili ujue kwa namna gani usonge mbele kutoka hapo. Sema amen. Sasa unisikilize vizuri. Kuna wakati fulani watu wanaweza wakakusifu sana, wakanena mazuri sana zaidi ya haya ya Daudi ambayo amenenwa hapa, wakaeleza kwamba fulani hakika ni mtumishi wa Mungu, akifundisha huyo, yani mafuta yanatiririka, watu wanapokea, watu wanafunguliwa, wanakusifu, wanakueleza katika uzuri ambao ni kasoro. Wakati wote wanaeleza tu yale mazuri ya kwako, mazuri ya kwako. Mind you, hapo uwe makini zaidi unaposifiwa. Hakuna mahali ambako unapaswa kuwa makini kama eneo la sifa, kwa sababu sifa zinaua, sifa zinaangamiza. Sifa ndio kichocheo cha kwanza cha kutengeneza kiburi kwako. Usipokuwa makini ukazibeba sifa zote kana kwamba ni wewe, sio Mungu, ujua hilo ndio kaburi lako la kukuua, na hautapanda tena kwenye hilo eneo, kwa sababu maneno yanaua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnakumbuka mfano wa Herode Agripa? Herode Agripa wa kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Wa kwanza, Agripa wa kwanza, kwa habari ya Matendo ya Mitume. Huyu naye alikuja akalewa na sifa, kiburi kikampanda, akaja akafa. Tena akafa madhabahuni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 12:21. Tusome hapo. Wakati unaposifiwa uwe makini sana. Makini sana, kwa sababu hilo ndio kaburi lako. Kuna namna fulani adui anataka kupate kwenye sifa. Angalia maneno ya Mungu anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, iliyopangwa, iliyoratibiwa vizuri, siku moja hiyo, Herode akajivika mavazi ya kifalme. Tukisema mavazi ya kifalme tuna maana yale majoo maalum kabisa ambayo wafalme walikuwa wanavaa. Kwa hiyo mavazi ya kifalme yanahusisha pia na majoo. Vazi fulani la heshima akajivika. Akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Nini kilifuata? Huyu ndugu, mstari wa 22, amesimama anatoa hotuba mbele zao, mbele yao, anaeleza. Mstari unaofuata, mtumishi wa Mungu anasema watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Au nani wanasema? Watu wanasema hakika ni sauti ya Mungu hiyo, sio sauti ya mwanadamu hiyo, sauti ya Mungu hiyo. Maneno yakampagawisha Herode, akajiona kwamba kumbe mie kama Mungu tu hapa. Akaacha kumpa Mungu utukufu. Nini kilifuata? Kwa kelele za watu. Mstari unaofuata, mtumishi wa Mungu, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Shia hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaeleza sababu ya Herode kupigwa na Mungu. Sababu ni hii: hakumpa Mungu utukufu. Ina maana kiburi kiliingia ndani yake kwa sababu ya kelele za watu. Watu wanasema nini juu yako? Wanakusifu too much. Alafu naye pia unapokea na kusema ha, kumbe ndivyo nilivyo. Unaona kana kwamba ni wewe peke yako tu. Hakuna nafasi ya Mungu, hakuna kuomba, yani ni wewe peke yako. Ukifika mahali hapo utapigwa na Mungu, utaangushwa na Bwana, kwa sababu Mungu huchukia kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachukia kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Na anaposema haya siyasemi kwa mtu mmoja tu, pia kwa kusanyiko zima kama kanisa. Kafika wakati kajihesabia kwamba mimi ni bora kuliko wote, hakuna mtu mwingine kama mimi. Mimi na mafunuo Bwana. Mimi nikisema maneno mawili matatu lazima watu wapokee Bwana. Nikiombea tu pepo lazima litoke. Umejiwekea utaratibu wako, alafu watu wanakusifia. Yeah. Hapo unajitengenezea kaburi lako mwenyewe kujimaliza. Sifa zinaua, maneno ya watu, kelele za watu, usipojua kutembea nazo vizuri kiroho zinaua, kama ambavyo zilimuua huyu Herode. Laiti angelijua kucheza vizuri na kelele ambazo anasikia, asingepigwa na Mungu huyu. Leo hii wangapi ambao wanapigwa na Mungu kwenye huduma zao, karama zao, kwa sababu ya sifa? Watu wamemsifu sana, naye pia anaelezewa vizuri ndani ya kanisa. Wanasema fulani, mchungaji leo umepiga, mchungaji umepiga leo, umehubiri leo. Alafu unatoka hapo kichwa kinene unasema mimi unajua mimi bwana, mimi na mistari yangu bwana. Unajitengenezea kaburi lako mwenyewe. Niwaambie watu wa Mungu, wakati watu wanakupigia kelele, tafakari. Wakati watu wanaposhangilia sana, wanakupigia makofi, tafakari. Hayo yanatoka kwa feedback ya watu, kwa sababu sio kila makofi ni kwamba umefanya vizuri, si ndio watu wa Mungu? Kuna wakati mwingine wanakupigia makofi wamekuchoka, utoke mbele yao. Sasa wanakutoaje kwa hekima kama sio makofi? Au wakati mwingine hata DJ anakuwekea muziki, anasema anataka kutoe pale kwamba wewe hakutaki, hautakiwi hapo. Kwa sio kila kelele zina utukufu wa Mungu. Lazima uwe makini juu ya watu wanasema nini juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitekewa na mazingira, kiburi kikiingia ndani yako, ndio mwanzo wa anguko la huduma yako, mwanzo wa anguko wa utumishi wako. Na niwaambie siri, watumishi wa Mungu, watu wengi wamekufa kiroho kwa sababu ya kiburi. Na kiburi hicho wamekipata kwa sababu ya taarifa za watu wanasemaje kwao. Kwa watu vile ambavyo wanawapokea kimewatengenezea kiburi ndani yao. Leo tusome andiko kidogo ya hili eneo. Kitabu kile cha Mithali 29 mstari wa 23. Mithali 29:23. Kiburi cha mtu kitamshusha. Kamata neno hilo. Kiburi cha mtu kitamshusha. Hata kama una karama ya namna gani, yaani unaomba mpaka wanasema hatujawahi kuona muombaji Tanzania, East Africa, duniani kote kama huyu. Lakini kama una kiburi, ujue kwamba kiburi kitakushusha, hiyo upende ama usipende. Watu wakipokea kwako wakasema, hey, huyu mwimbaji anaimba, huyu sio mwombaji. Sasa wewe ni mwimbaji kama ndugu zetu wanaotuongoza hapa kwenye eneo la kusifu, alafu ukapokea, ukashindwa kutafakari vizuri, ukashindwa kujua kwamba haya maneno wanayosema Hivi kweli nibaki na sifa hizo peke yake? Kwa nini nisimpe Mungu utukufu nikasema ya kwamba ni Mungu jamani? Acha nishuke, namuogopa Mungu. Sio mimi, ni Mungu. Kama Petro na Yohana ambao walimponya Yesu, aliwatumia wakamponya kiwete kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Alafu watu walikusanyika na kutaka kuwasifu hao watu kama miungu. Wakakataa, wakasema sio sisi, ni Mungu. Wakaendelea kumpa Mungu utukufu na Mungu akaendelea kuwatumia. Ndicho ambacho tunajifunza leo juu ya watu wanasema nini kwako. Kama wanakusifu sana juu ya utendaji kazi unaofanya, uwe makini usije ukaanguka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu habari za Lucifer ambaye ni shetani. Huyu alikuwa ni malaika wa nuru. Hakuwa shetani kama leo tunavyomuita shetani, toka, tunampiga kweli leo. Hivi kanisa gani la kiroho ambao walimpiga shetani? Yaani kwa siku ukihesabu vipigo kwenye Jumapili moja, kwenye mji mmoja wa Dar es Salaam, makanisa yote ya kiroho, unapata vipigo vingi sana ambavyo anapigwa shetani. Kwenye ibada tu moja, hapa Baruti wapi, anapigwa. Lakini mwanzo hakuwa hivyo. Alikuwa ni malaika wa nuru, alikuwa ni malaika wa sifa. Kitu gani kilimshusha huyu Lucifer? Nini? Kiburi. Akatamani kufanana na Mungu, akashushwa mpaka kuzimu. Waimbaji ambao mko hapa, waimbaji mpo? Wapiga vyombo mpo? Kwani hamnielewi hapa? Mpo hampo? Lazima muwe makini kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwa muda wako haya maandiko nayokupa muda huwezi kuturuhusu kuchambua kila kitu. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 13. Luka sura ya 18 mstari wa 10 hadi wa 13. Alafu soma pia kitabu cha Isaya 14:12. Isaya 14:12. Haya yote yanaeleza juu ya kiburi kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Kwenye hiyo Luka niliyokupa mwanzo 18:10 anatajwa muombaji. Kumbe hata waombaji pia lazima wawe makini juu ya watu wanasema nini kwao. Watu wakisifu sana juu ya kazi unayoifanya, utakuwa ni mmoja kama huyu kwenye Luka 18:10 ambaye maandiko yanasema kila ajikwezaye atadhiliwa, na kila ajidhilie atakwezwa. Kila anayejinua atashushwa, na kila ambaye anajishusha Mungu atahakikisha anamuinua mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maeneo yafuatayo watu watanena sana juu yako, na ni muhimu kujifunza haya, alafu yanatupeleka kwenye maombi. Eneo la kwanza, matokeo ya kazi uifanyayo. Eneo la kwanza ni kwenye matokeo ya kazi unayoifanya. Kila kazi unayoifanya ina matokeo mazuri au mabaya. Na kwa bahati mbaya, baadhi ya kazi chache zimekosa matokeo mazuri au mabaya. Kama kazi ikileta matokeo mazuri, ina maana watu wataona matokeo hayo na watakueleza sawasawa na matokeo walioyaona kwenye kazi uifanyayo. Matokeo ya kazi ni matunda ya kile unachofanya, na kupitia matunda hayo watu watakutambua ya kwamba u nani. Hautakuwa na sababu kubwa ya kujieleza ya kwamba wewe ni nani. Watu wanataka kuona matokeo ya kile unachofanya. Watakapoona matokeo yako, watagundua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Yesu, mtawatambua kwa matunda yao. Kitabu cha Mathayo 7:16. Mathayo 7:16. Tawatambua kwa matunda yao. Je, mtu huchuma zabibu katika miiba au katika mibaruti? Matunda ni matokeo ya kazi. Sasa kama kazi haina matokeo, ni sawa na kusema mti usiokuwa na matunda. Na tunafahamu mti usiokuwa na matunda mwisho wa siku unafanyaje? Unakatwa. Mungu anategemea kuona kila mti una matunda, na kwa matunda hayo watu watakutambua na watasema juu yako. Sasa mniruhusu nitoe mfano huu wa hapa kanisani, na nautoa kwa nia njema kabisa, kwa sababu inabidi kuwa hivyo. Nimuombe ndugu yangu Emmanuel Thomas, tafadhali njoo hapa mbele ndugu yangu. Tumpige makofi kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Yes, hata hapo tunatosha. Okay, hata hapo nataka tu watu wakuone ambao hawakufahamu kwa jina. Si tunamfahamu huyu. Huyu ndugu akitajwa hapa kanisani, matokeo ya kazi anayoifanya ama huduma anayoifanya kwenye praise team yanaonekana wazi. Matunda yake yanamtambulisha huyu. Akija mbele hata asiyemjua jina anasema, yule kaka ndiye anayetuongoza katika kusifu na kuabudu kwenye eneo la kucheza. Kuna wale wanaotuongoza kwa njia ya kuimba na kupiga, lakini huyu ndugu anatuongoza katika kucheza, kucheza kwa ajili ya Bwana, kuutikisa mwili ukampe Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Kuna habari ya kinywa, lakini kinywa hakitoshi, mwili lazima utikisike. Yaani utikise, sema hapa sasa Mungu nimeingia kwenye nyumba yako. Unatikiswaje kama hakuna kiongozi atakaye kuongoza? Kiongozi atakaye kuongoza kama ana matunda, ina maana hata wewe utaanza kutikisika na kumsifu Bwana kwa mwili pamoja na kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu kama siku hata kuwepo Jumapili, kanisa lote linajua kwamba leo fulani hayupo. Asante ndugu yangu. Leo fulani hayupo. Sasa wewe jiulize, kama siku Jumapili haupo, watu wanasemaje juu yako? Wanasema leo fulani hayupo. Au wanasema hivi wewe ulikuja au hujaja? Yaani mtu aliyekuwa umekuja hujaja. Uje wako uonekaniki, usipokuja pia uonekaniki. Yaani upo nje ndani. Hii tunaikataa kwa jina la Yesu, sema amina. Sema naikataa hali ya namna hiyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ndugu yule Mungu anamtumia hapa mbele, anafahamika. Yaani tayari matunda yake ndiyo brand yake. Akija mbele unaelewa kwamba ni mtu wa kazi gani, ni mtu anatakiwa afanye nini. Mimi na wewe tuige mfano kwa Emmanuel Thomas. Makofi kwa Yesu. Yes. Hii sina maana wengine wote basi ndio choka mbaya, hapana. Sio hivyo. Lakini nimetoa mfano mmoja walau tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna kitu ambacho kifanya kinaonekana na kupitia hicho kinakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa Mungu tunafahamu hili kwamba matendo siku zote yana nguvu kuliko maneno. Kucheza ni matendo. Bwana asifiwe. Yana nguvu kuliko maneno. Hebu jiulize mwenyewe, mahali unapotoka, unapoishi, watu wanakutafsiri vipi? Kazi yako ina matokeo gani nyumbani unakotoka? Hivi unafahamu kwamba kuna watu ambao ukitaja jina la utumishi nyumbani utalitafuta sana, kwamba ndo nani huyo?
Tuambie fulani, sasa utumishi huu tunamjua fulani, tupo naye kwenye chama chetu huyu. Nyumbani ana chama chao, huku pia mtu mwingine. Hii ni mbaya kama nini kwa jina la Yesu. Sema sitaki hiyo. Bwana asifiwe. Yes. Kwa nyumbani kwako unapotoka, wajue hapa kuna mtumishi kaokoka, kuna mtu kaokoka. Kuna watu mita 2 hafahamiki, mita 2. Hawajui kama kuna mtu kaokoka nyumba hii ama la. Hawasikii maombi wala babake maombi, hawasikii. Hawasikii sifa wala nini. Yaani hauna utambulisho, hauna namna nyumbani unapoishi. Utambulisho wako unaanzia kwenye geti. Unasema mtumishi barikiwe, anasema amina. Ila hawakujua, sema angejua huyu ninapotoka hawanifahamu kabisa. Kwa kazi, matokeo ya kazi unayoifanya inakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii tunajifunza sasa kwamba tunapaswa kuongeza bidii katika kazi tuifanyayo. Ikiwa Mungu ameweka kitu ndani yako, huduma, kwa sababu tunafahamu kila mmoja anayo huduma. Kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, Wakorinto wa kwanza 12:7, anasema kila mmoja hupewa ufunuo. Kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho. Neno ufunuo wa Roho ni karama kwa kufaidiana. Sasa karama uliopewa, uwezo uliopewa, lazima uwe na matunda ndani na nje ya kanisa. Watu wanapokuzungumzia nje, ndivyo uzungumziwe ndani ya kanisa. Sema amina. Pasiwe na tafsiri mbili wakati mmoja. Kazi uliopewa na Bwana ina matokeo, na Mungu anataka matokeo ya kazi uifanyayo iwe ni matokeo mema wakati wote. Sema amen. Hilo ilikuwa ni eneo la kwanza la watu watazungumza sana, kupima kazi unayoifanya. Hata wakati mwingine kazi yako ikiwa ya kawaida, uchungaji wa kawaida hivi, utumishi wa kawaida hivi, watu wanasema tu kwamba pale hapana moto pale, wewe huyo wa kawaida huyo mwache. Watazungumza. Bwana asifiwe sana. Kuonesha ili wazungumze katika sifa nzuri, Bwana akajitukuze kwa wewe, inapaswa lazima uongeze bidii katika kile unachokifanya. Ikiwa ni huduma, ongeza mara mbili ya hapo. Bwana asifiwe, bila kujihurumia, kwa sababu watu wanaona, watu wanataka wamuone Kristo. Kazi yako iwe na matunda bora, iwe na matokeo mazuri kama ilivyo kwa Yesu. Walijaribu kumfananisha na Eliya na manabii kwa sababu ni mtu ambaye kafanya maajabu makubwa ambayo hajawahi kutokea. Aliyoyafanya Yesu unaweza pia nawe kuyafanya kwa sababu yuko ndani yako. Hamuamini hilo? Sema naamini. Yes, kwa sababu yuko ndani yako, anataka ufanye kama yeye afanyavyo. Sema amen. Eneo la pili, juu ya muonekano wako. Hapa acha naomba nitulie kidogo. Juu ya muonekano wako. Juu ya muonekano wako. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Paulo anasema ninyi ni barua yetu. Anatu address sisi kuwa ni barua tunayosomwa na watu. Hawa ambao anawaandikia ni watumishi wa Mungu kama wewe na mimi tulivyo. Ni ndugu katika Kristo Yesu. Kumbe maisha yako yanasomwa. Sasa kwenye hiki kitengo cha pili, kategori ya pili hii, sehemu ya pili, kwenye muonekano wako. Muonekano wako ndio utakutafsiri kwa watu, kujua huyu Ni mtu wa namna gani? Watu watanena juu ya vile unavyojiweka. Unajua watu watakupokea jinsi unavyokuja. Mnaelewa hiyo? Watakupokea jinsi unavyokuja, jinsi unavyojiweka, watakupokea hivyo hivyo. Kama unataka heshima, maana yake wewe pia lazima ujiweke katika heshima. Kama unataka Kristo ainuliwe kwako, maana yake pia lazima ujiweke katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu, mionekano yetu inaharibu taswira ya Kristo. Yaani watu hawawezi kuona kwamba huyu kaokoka ama hajaokoka. Tunaposema muonekano wako tunahusisha pia na mavazi. Bwana asifiwe. Yes, kila kitu kuanzia juu mpaka chini, chini mpaka juu kitakutafsiri na kukuweka mahali ambako watu watasema kwamba huyu hapana, kweli anajua kufundisha, lakini huyu hapana. Katika Biblia muonekano ulitafsiri huduma za watu ama maisha ya watu. Kwa mfano, mavazi yaliwaelezea watu tofauti tofauti. Makahaba walikuwa wana muonekano wao katika mavazi, na watu walizungumza juu yao. Walipopita makahaba walisema huyo ni kahaba. Walijuaje? Kwa sababu the way wanavyoonekana, jinsi walivyojiweka, walitafsiriwa kuwa ni makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Ngoja tusome hili andiko. Mstari wa 15. Makahaba walikuwa na mavazi yao, walikuwa na namna ya kuonekana kwao. Mwanzo 38 mstari wa 15. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba. Kwa nini alidhani kuwa ni kahaba? Maana amejifunika uso. Sasa kwa zama hizo za kina Yuda kulikuwa na namna yao, kulikuwa na mikao yao. Yuda alipoona kujifunika kwake huyu mama, akajua huyu ni kahaba, huyu ni mtu anayejiuza, yupo katika biashara yake. Muonekano wake ulimtafsiri ni mtu wa namna gani. Hebu jiulize na tafakari mwenyewe, muonekano wako wewe unaleta picha gani kwa watu? Je, watu hawasemi juu ya vile unavyoonekana? Watu hawazungumzi juu ya mavazi unayoyavaa? Au ndo vile unasema Mungu anaangalia roho wewe. He? Mungu anaangalia roho. Mwili je? Bwana asifiwe sana. Mwili ni hekalu lake, si ndio watu wa Mungu? Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ataangaliaje roho akaacha hekalu lake? Inaingia akilini hiyo? Kuonesha kwamba pia lazima ujitafakari muonekano wako pia ukoje. Kama utaonekana tofauti, ina maana utazuia na kuweka beria kubwa sana katika kile ambacho unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni la kila mmoja wetu na la kwangu pia. Utumishi wetu unapimwa na muonekano wetu. Kuna wakati unaweza ukakubaliwa kabisa, milango ikafunguka, na kuna wakati milango ikafungwa, sio kwa sababu hauna mafuta, kwa sababu ya vile ambavyo umejiweka. Na kusema hata huyu angesema baadaye, huyu mwache kwanza, huyu mwache kidogo, mwache, lakini anaweza, hata kama anaweza, huyu mwache. Wamekuona. Ukijiweka vizuri na kile ambacho Mungu amekupa, watakupa nafasi na utasonga mbele. Sema amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Wakati mwingine watu wanaweza kuzungumza sana juu yako, lakini shida kawa wewe unavyotafsiri hayo maneno. Alafu watu kwa nia njema wanaweza kutumia mtu ambaye wa karibu yako, Wafikishe kile ambacho anakiona kwako. Maana wakisema moja kwa moja labda utawatafsiri vibaya. Anamtumia mtu wa karibu yako. Kama ni mume anamtumia mke, kama ni mke anamtumia mume, au mtu wa karibu, kama bwana mwambie mama hivi na hivi, au mzee hivi na hivi. Sasa kuna watu ambao hata wakiambiwa habari zao mbaya, anataka kujua nani kasema, nani kasema fulani, huyo ana Mungu, nani kasema? Anajaribu kutafuta kujua nani kasema, bila kutafakari kwanza kwamba okay, na hili lakini mbona limezungumzwa sana, labda kuna kitu kipo ambacho hatukioni, hebu tukifanyie kazi kiroho. Wakati Yesu anaelezwa habari zake, hakutaka kujua nani kasema, niambie nani, kwani gani huyo? Aliyabeba na kuuliza, na ninyi mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa namna hii ambao utafuta nani kasema, ni wabishi. Ni wabishi. Bwana asifiwe sana. Inafika wakati mtu wa karibu anasema namwacha naye akae hivyo hivyo. Sasa namueleza hasikii. Bwana asifiwe. Tusikie tunachoambiwa na watu. Kuna mengine ya kujifunza kwenye hayo. Bwana asifiwe. Yanatuvusha kwenye utumishi wetu, yanatuondoa kwenye levu ya kawaida hii na kutupandisha juu kama tunayafanyia kazi vizuri. Sema amen. Makofi mengi kwa Yesu. Lakini pia watumishi wa Mungu wa zama hizo nao walikuwa na muonekano wao. Muonekano uliwapa watu kutafsiri ya kwamba ni watu watumishi wa namna gani. Kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili 4:9, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 9. Utasoma hapo kwa muda wako, muda umekimbia sana. Wafalme wa Pili 4:9 utasoma hapo, watumishi wa Mungu walikuwa nao na namna ya kujiweka. Okay, tusome kabisa, ametuwekea. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Huyu mwanamke Mshunami alimuona Elisha. Muonekano wa Elisha ulimtambulisha kwa huyu hakika ni mtumishi wa Mungu huyu. Hata tembea yake, uvaaji wake, huyu ni mtumishi wa Mungu. Umewahi kuingia kwenye mahali ambako hujajitambulisha kwamba wewe ni nani, alafu watu wanakusema mtumishi wa Mungu, njoo bwana ukae mbele, njoo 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 mbele. Sasa unauliza wewe umejuaje? Sasa mtumishi, usikatae, mtumishi njoo njoo. Mtumishi sema neno tu moja. Alafu hata huna neno la kusema. Wewe sema tu neno. Neno lipi? Wewe sema tu neno mtumishi. Imewahi kutokea kwako hivyo? Yes, wengi imetokea hivyo. Wamekujuaje hao? Muonekano wako. Kuna muonekano wa ndani ya kwako, roho kabisa. Lakini huu wa nje pia kuna kitu kimereflect kwao. Wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Wanakunena na kukuweka kwenye level ya utumishi, na unapokea, unafanya huduma kwa sababu wamekuweka. Wanakupokea jinsi unavyoenda, nawe pia unafanya huduma katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo muonekano wako una tafsiri wewe ni mtu wa namna gani. Kwa pamoja wote tujifunze juu ya vile tunavyojiweka. Sema amina. Sema amina. Na tunapoambiwa na watu juu yetu sisi, kuna mengine ya kupuuzia, lakini kuna mengine ya kufanyia kazi. Ukipuuzia yote, kuna mahali utaanguka. Sasa Mungu pia huwatumia watu wao kusema na wewe usonge mbele, kwamba hapo unapofanya sivyo. Mchungaji huyu bwana angefanya hivi, lalamika. Yapokee hayo kama sehemu ya changamoto kwako na uyafanyie kazi. Sema amen. Tunafanya nini sasa pamoja na hayo yote? Hebu tumalize kwenye application. Kitu cha kwanza ni vumilia maneno, rafiki. Vumilia maneno. Jitahidi kuwa mvumilivu, kwa sababu tumeona kuna maneno mengine yanaumiza. Si kweli watumishi wa Mungu? Yanaumiza. Unasingiziwa, unaambiwa maneno mabaya, umefanya ama hujafanya. Watu hunena juu yako maneno ambayo ukiyasikia Kwa kuwa wewe pia ni mwanadamu, una moyo wa nyama, unaumia. Kuumia kupo kwa sababu ni sehemu, lakini uchungu usiubebe wakati wa kuumia. Yaani usiendelee kubaki kwenye kuumia, lazima ujue unatokaje kwenye hilo eneo. Sasa hapa tunasema ya kwamba ili uweze kwenda vizuri juu ya yale yanayosemwa kwako, lazima ujifunze kuvumilia maneno. Maneno. Nasema vumilia maneno. Sema amina. Maneno yasikutoe kanisani, maneno yasikutoe kwa Bwana, maneno. Usitamani kufa kwa sababu ya maneno. Sema amina. Usitamani kufa kwa sababu fulani kasema hapana. Sema ndio, sitaweza kufanya hivyo. Yes, Bwana asifiwe. Ukiwa na moyo wa kawaida kama wa kitoto, wewe ni moyo fulani hivi, kama hujakuwa kuwa hivi, neno moja tu chali limekutoa mafua. Unajua likipigwa la pili wewe unyanyuke. Sio hivyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uwe imara. Kayavumilia maneno. Wache waseme, alafu angalia wanaoyasema yana ukweli kiasi gani. Mazuri fanyia kazi, mabaya kamata, tupa nje kwa jina la Yesu. Alafu songa mbele kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio mwendo wa mtumishi wa Mungu, anapaswa kwenda hivyo. Jambo la pili, omba ufunuo wa Roho juu ya maneno yote. Omba ufunuo wa Roho. Kwa nini kuomba ufunuo wa Roho, mchungaji? Kwa sababu shetani anapokutafuta, moja ya maficho yake ni kwenye maneno ya watu. Soma habari za Yesu, soma habari za Paulo, soma habari za watumishi wa Mungu. Shetani alijificha kwenye maneno ya watu. Kama hauna ufunuo, utashindwa kujua namna ya kushughulika nayo, kwa sababu mengine yanaeleza kwenye sifa, lakini lengo la shetani ni kukuangusha. Mnaelewa vizuri watumishi wa Mungu? Yes, kuna maneno mengine yanakuleta, yanakusifia, lakini lengo la adui akuweke kwenye 18, akulipue. Yesu naye ilikuwa hivyo. Kwa mfano wa Yesu, walimsifia alafu wakataka kumfanya kuwa mfalme. Yaani wakataka kumfanya kuwa, maana wamemkubali, wanamuelewa. Sio wote, lakini kuna wachache walimuelewa. Akayapima akasema haya ni maneno yao, hayapo kwenye mpango na kusudi la Mungu. Alikuwa na roho, alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mtu mwenye kujua na kupembenua kwamba hili sio la Mungu, hili la shetani. Kwa ili uweze kutembea vizuri juu ya maneno yote yanayosema kwako, lazima uombe ufunuo wa roho. Lazima uwe muombaji, kusema Mungu, naomba unisaidie, niwezeshe kupambanua juu ya maneno kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo pia naye aliingia mji wakamsifu. Kuna kijakazi akamsifu, akasema hawa ni watumishi wa Mungu. Alisema kweli, maana Paulo na wengine walikuwa ni watumishi wa Mungu, walimsifu Paulo. Lakini alitambua kwamba hapana, kuna hila, kuna namna adui amejificha kwenye haya maneno. Sasa ukiwa wa kawaida mtumishi wa Mungu, huwezi kujua haya mambo. Utapokea kila sifa, kila sifa utapokea. Lakini nimekueleza tangu mwanzo, zitakuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuwe na muda wa maombi, tena maombi ya kusema Mungu, haya yote nayoyasikia, hebu nipe ufunuo wa roho, nipe ufunuo wa ndani, nijue lipi la kwako, lipi la shetani, lipi niliache, lipi nisonge nalo mbele. Na ukiomba vizuri, Mungu ni mwaminifu, atakufunulia na kujua na utasonga mbele vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kawaida utaangushwa na hayo maneno yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tufanye maombi, lakini la mwisho la kufanya, la mwisho, kuepuka kiburi na majivuno. Hilo nimelieleza vizuri, kwa sababu maneno yanakuleta kwenye kiburi.
Kuepuka. Na unaepukaje? Ni kumpa Mungu utukufu kwenye kila sifa anayokupa watu. Tangaza kwamba ni Mungu jamani. Ni kweli, lakini Mungu amenitumia, sio mimi. Na ikiwa hivyo, utakuwa na moyo unyenyekevu. Kwa kwenye hili la tatu, hakikisha unaepuka. Hakikisha unaepuka habari za sifa. Watakusifu katika mazuri kweli, lakini kamata sifa zote hizo mpelekee Mungu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Pigie makofi mengi Yesu Kristo. Naomba tusimame mahali tulipo, tufanye maombi haya, kwa sababu najua kabisa kwa namna moja ama nyingine wewe pia unasemwa na watu. Tena unasemwa kweli kweli, unasemwa na kuelezwa kweli kweli. Sasa tufanye maombi. Simama mahali ulipo na kusubiri wewe ambaye bado umeketi. Tusimame wote, tunyoshe mikono yetu juu mbele za Bwana wakati praise team anakuja hapa. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Najua ya kwamba huko nje watu hunena juu yangu mimi.
Najua ya kwamba nje
Kuna maneno mengi mazuri na mabaya yanayoeleza maisha yangu, tumishi wangu, huduma yangu, kazi zangu, elimu yangu na mambo mengine. Lakini leo nimekuja mahali hapa kusema asante kwanza kwa maneno yote, iwe mabaya ama mazuri. Kwa mabaya hayo nitayageuza kuwa mazuri, kwa mazuri hayo nitayageuza kuwa mazuri zaidi. Asante Bwana kwa maneno yao wanayonena kila siku juu yangu mimi, kwa maneno yao wanayonena kila siku juu ya huduma yangu. Pokea sifa kwa maneno yao, ninakushukuru. Hebu endelea, hebu endelea, hebu endelea, hebu endelea. Mwambie tu Bwana asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ambavyo Bwana tunashuka mbele zako Baba mchana wa leo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya maneno yote wanayonena juu yetu, wanayonena juu ya kanisa lako, wanayonena juu ya wapakwa mafuta wako Baba wa mbinguni, bila kujali Bwana ni maneno ya namna gani, lakini Bwana asante kwa sababu kwa hayo umetupa Bwana kutuimarisha, kwa hayo tunavuka Bwana, kwa hayo tunajua nini la kufanya. Baba wa mbinguni asante kwa sababu ni wewe tu Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya neno lako Yesu, kwa ajili ya uwepo wako Bwana. Baba wa mbinguni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana, unatenda makuu. Ndio maana Bwana unawatumia watu wengine kunena juu yetu Bwana, kutafsiri juu yetu Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi mengi kwa Yesu.